Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri yenye mvuto wa aina yake ambayo ina vyumba vitatu, ambapo chumba kimoja ni master yenye mvuto wa kipekee kama ambavyo nimeweza kutangulia kuongea hapo awali. Kama ambavyo unaiona hapo, hiyo ndio nyumba yetu. Nyumba yetu ina vyumba vitatu, muonekano wake ni angavu, imetumia rangi za kawaida sana ambazo zinapatikana mahali kokote kule, iwe ni mkoani, iwe ni vijijini, iwe ni mjini, rangi hii inapatikana. Lakini hata pia aina ya bati zilizotumika hapa ni bati za kawaida, zinapatikana kote nchini. Ifuatayo ni ramani ya chini, ramani ya msingi kama ambavyo unaweza kuiona hapo. Naomba nikufafanulie. Hapo mbele tunaona tuna sitting room ambayo ni sebule yetu. Kushoto kwake kuna front porch, ni porch ya mbele ya nyumba. Lakini pia kulia kwake ina jiko, maana ya kitchen, lakini ina porch ya upande wa jikoni au veranda ya upande wa jikoni. Jengo hili lina jumla ya vyumba vitatu kama nilivyokwisha kukuambia hapo awali. Tukiingia upande wa mbele hapo tunakutana na bedroom moja upande wa kulia na bedroom moja upande wa kushoto. Hizo ni single bedrooms ambazo zina nafasi kubwa, nafasi ya kutosha. Sawa. Lakini pia ukiangalia upande wa kushoto kuna choo pia. Choo ambacho kinaweza kutumika kama bafu pia kwa ajili ya kuhakikisha kinahudumia vyumba hivi viwili ambavyo havina vyoo ndani. Ukinyoosha moja kwa moja upande wako wa kushoto wa kulia kuna mlango ambao unaingia kwenye chumba chetu ambacho ni master bedroom ambayo ina choo chake kwa ndani kama ambavyo unaweza kuitizama hapa. Nyumba yetu ni nzuri yenye vipimo vya kawaida, lakini pia kwa upana nyumba hii ina jumla ya mita 9.7. Upana wa jengo hili ni jumla ya mita 9.7, lakini pia urefu wa jengo hili ni mita 11.6. Kama ambavyo umeweza kuona ni nyumba ndogo ya kawaida sana, lakini pia kingine ambacho nataka nikwambie ni usalama katika jengo hili. Mtu anayeingia katika nyumba hii ni ngumu kuweza kujua mpangilio wa vyumba ambavyo vimekaa katika jengo hili, kwa sababu kila mahala atakapokuwa akitizama, sehemu yote ambako kuna uwazi au kuna mlango, atakapopatizama basi atakutana na ukuta. Ni ngumu kuweza kukuta mlango wa moja kwa moja yeye kuweza kujua labda huu fulani ametokea wapi na anaelekea wapi, chumba kiko wapi, kiko mkono gani. Hiyo inasaidia sana, kwa sababu sio kila anayeingia kwenye nyumba yako basi atakuwa na nia njema na nyumba yako hiyo. Nyumba yetu ni nzuri, yenye muonekano mzuri, mpangilio wake wa ndani kama ambavyo unauona, mpangilio huku vizuri, pia usalama. Lakini pia tunaangalia upande wa vyoo, masinki yanaweza yapo karibu, vyoo viko karibu, kwa hiyo sio lazima kuweka mfumo mrefu wa maji taka. Huu ni mfumo wa 3D, picha za 3D kama ambavyo unaweza kuziona hapo. Nyumba ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri, inavutia kiasi kwamba haiwezi kukuboa, haiwezi kukukwaza, haiwezi kukukera wewe ambaye utakuja kuijenga nyumba hii. Ramani hii ni nzuri, inapatikana katika mtandao wetu Instagram, Facebook na mitandao mingine yote, tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Usiache kutufollow, usiache kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, tunatumia Makazi Mpanda. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.